Mambo vipi guys? So naamini mko poa na mna afya njema na mimi nawapenda sana. So tuendelee kusapotiana. Kama huja subscribe kwenye hii channel yetu ya Director Wezo, basi fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza pale tu tunapo upload tutorial zetu. So leo nina jambo zuri sana. Leo nataka niwafundishe, nitakuelekeza namna ya kutengeneza cover ya YouTube. Yaani unapoposti jambo lako basi kuna cover pale ya juu inabidi uitengeneze na kipimo chake. Pia nitakuelekeza hadi namna ya kwenda kuliweka, unawekaje. Sasa cha kufanya twende kwenye point. So natengeneza kwa ajili ya hii lyrics. Hii lyrics ni lyrics ambayo nimepewa na Miss Grand, wale warembo ambao walishindanisha hapa katikati 2025 kutoka kwenye kampuni ya Miss Grand. So hii ni lyrics, kwa hiyo nitaiposti pale, naiposti saizi napanda, naiposti, lakini ikimaliza pia nitaweka cover ambayo nitaitengeneza hapa, ambayo ni hii hapa.
Girl, you got the walk, girl, you got the style, girl, you got the look, shining all the while. She got it, yeah, she got it, she got it. Pretty face.
Yes, kwa hiyo hii lyrics yao, lakini sasa nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza hiyo thumbnail au namna ya kutengeneza hiyo cover. So Photoshop ina kipimo chake kabisa. Naamini watu wengi wengine hawakijui, lakini kama unataka kupata kipimo cha kutengeneza cover ili kitoshe pale kwenye YouTube, wewe unakuja hapa kwenye film and video. Ukifika hapa unachagua hii hapa HD TV 180, lakini kwa sababu mimi nilichagua, kwa hiyo nikifika hapa nitaikuta tu iko hapa. Una click mara mbili, unaiona kabisa ni hii hapa. Lakini unachotakiwa kufanya, kwa mimi napenda sana kutumia rula kipindi na design cover yangu kwa ajili ya kupeleka pale YouTube. Hii ni kipimo tayari, yani kiko tayari pale. We ni kuweka tu picha zako au ni kudesign kitu ambacho unakitaka. Lakini mimi napenda kwanza kuweka rula vizuri kabisa ili ni design vizuri, yani nisikosee. Kama we ni designer, hakuna kitu kizuri kama kutumia rula. Yani hiki ni kitu kizuri sana. Kama ulikuwa utumii, basi jitahidi sana kutumia rula kipindi unafanya design ya cover yako. Kwa hiyo kama nikishaweka hivyo, mimi nilichukua hii video nikaplay kwenye VLC ili nipate picha. Kwa mfano hii ni video yenyewe, video live. So nafanya kitu kimoja, na click mara moja. Nikitaka hii picha manake na click hapa hivi mara moja, unaona? Na click kulia kwangu hapa, na click kulia, na kuja hapa video, afu nakuja hapa nikiclick tu mara moja, picha inakuwa ishajipiga moja kwa moja. Picha yako unaipata kwenye picha hapa kwenye kompyuta yako ambazo ni hizi hapa. Sasa nataka nitengeneza cover kwa ajili ya hawa warembo. Sasa nafanyaje? Najua kabisa kipimo changu nishaweka hiki hapa, sawa. Kama nilivyoelekeza, unaenda tu pale, kipimo tayari kishawekwa, we una paste inakuja hapa. Ikishafika hapa moja kwa moja, ili uende ukaingize picha zako. Naamini kwa sababu Photoshop sijaanza kufundisha, lakini nikianza kufundisha Photoshop naamini utaijua vizuri kabisa. Ila leo nataka tu nikuelekeze namna ya kutengeneza hii cover. Na kitu cha kwanza, ili upate view wengi YouTube au watu washawishi kuangalia jambo lako, basi lazima kwanza utengeneze cover nzuri yenye muonekano mzuri. So nachofanya mimi, sitaandika maneno kwa sababu wenyewe walitaka tu plain. Kwa hiyo mimi nitakachofanya, nitakuja hapa kwenye file, nitakuja hapa, sawa, nitaingiza picha yangu. Nitaangalia picha, labda picha ndo hizi hapa. Okay. Nitachukua hii picha, click mara mbili itakuja, nitaweka hapa pembeni. Okay, kama hivyo. Nita click tena hapa, nitaenda kuchukua picha nyingine kama kawaida. Picha nyingine hii nita click mara mbili, nitaweka hapa pembeni kama hivyo. Alafu nitachukua tena, nita click hapa katikati, tena kwenye file nitachukua picha. Hapa nitachukua picha gani? Labda hii hapa. Sasa hii picha nataka niweke katikati. Kwa mfano sasa hapa tuseme tu click hapo, okay. Hii picha nataka niweke katikati, hii nyingine iwe pembeni huko.
Sasa nitachotaka kufanya hapo, kwa sababu mimi nimeweka tu kwa ajili ya hizo picha, kwa sababu wenyewe walitaka iwe plain hivi hivi picha tu basi. Kwa hiyo wewe hiki kipimo nilichokuonyesha inakuwa ni rahisi wewe kujua kwamba okay, kumbe kipimo cha YouTube ni hivi, wewe una design cover yako hapo. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, nataka picha zionekane. Onekane. Picha hii hapa, hii picha yetu iko wapi? Tuweke hapa, yes, iwe hivi. Yes, picha isogee huku, isogee hivi. Picha yetu hiki inakuwa tayari kipimo sahihi. Kwa hiyo mimi ninachofanya, nafanya kitu kimoja. Nikimaliza tuseme nafunga hapa, nabonyeza shift, alafu na click hapa juu, zinakuwa zimekamata zote, umeweka kivuli. Nabonyeza control G, alafu nabonyeza control E, maana yake inakuwa ishajifunga ni moja. Alafu na click hapa, na click pembeni ili hii pembeni mnaloliona ikae sawa. Na click hapa maana yake naikata, inakuwa hivi. Nikimaliza click hapa, nakuja hapa kwenye picha na click picha, alafu na kama nachora hivi napandisha huko, napandisha kidogo hivi. Alafu nikishapandisha naenda kuchange color ambayo mimi naitaka. Unaona? Naenda kuchange color ambayo mimi naitaka. Taangalia color gani mimi naipenda hapa, ni change. Naweza nika click hapa, nikiclick hapa nagusa rangi yao. Sawa? Kwa sababu unapo design kitu, so lazima pia uangalie rangi zao zipoje. Kwa hiyo hapa naweza kugusa hii au nikaja kugusa hii hapa kidogo. Hii hapa kijani, tuseme unaangalia rangi ambayo wewe unaona hii itakaa sawa. Aha. Miss. Labda rangi hii hapa. Hapa kwa mbali. Okay. Na huku nitagusa mara moja, nitakuja kupachika hii color au nitakuja kuweka hii kwa mbali sana kama ififie fulani hivi. Nikimaliza hapa nasema okay, sawa. Au naweza nikapandisha kidogo hivi. Au hapa tu. Alafu nitasema okay, sawa. Nikishamaliza, kwa sababu hii video lyrics na posti, kwa hiyo nakuja tu kuchukua hili neno my queen. Na copy, nabonyeza control S moja kwa moja na nakuja taka ikae hapa. Naona? Na paste control V. Na paste hapa. Nikimaliza na paste hapa kama hivyo, na resume vizuri. Yes, naweka hapa. Sasa hapa naweza kuangalia fonti zangu, fonti gani nzuri ili iweze kukaa hapo. Okay, ngoja niweke pembeni ili niweze kuchambua vizuri. So okay, hapo naangalia ipi nzuri, ipi nzuri kae fonti nzuri hapo, japo sijeweka fonti, acha niache hii hapa. Hii hapa. Hii hapa, acha ni zoom kidogo, nikuze kama hivi. Naweka hapa. Sasa hapa naweza nikabadilisha rangi, niweke rangi gani fonti zangu. So naweza nikaangalia rangi ya kuweka. Kuna kijani kijani fulani hivi unyama. Hivi. Tuseme tuache hii na rangi yake hii hapa hii. Alafu tuweke hapo hivyo hivyo kidogo. Click yes. Hapo sawa. Hapo mimi sasa naweza kuweka shadow kidogo na click hapo mara mbili pembeni. Kuja click hapa. Hapo tu nimefanya haraka haraka, najua tutaelekezana siku nyingine wale ambao wasioelewa, lakini weka shadow kidogo. Weka shadow kidogo kama hivyo.
Safi kabisa. Nikimaliza na click hapa, okay, sawa. Nikimaliza, so cover zangu hizi hapa. Naweza nikafunga, nikaifunga nikibonyeza control G alafu control E. So alafu nikaenda moja kwa moja kwenye filter, niende kwenye camera raw ili ning'arishe kidogo, si unajua tena. So naweza nikakoleza kidogo rangi, nikakoleza kidogo hivi, safi. Nikakoleza kidogo, kalete mvuto fulani hivi, unajua lazima kawe na mvuto. Ehe, hivyo nikasema okay, cover yetu ni hapo. Okay, ngoja nirudi tena, kuna kitu kimepungua hapo. Ehe. Hapo sawa. Kwangu naona hiki iko sawa, basi na save, na kuja hapa, nakuja kwenye export, nakuja hapa save. Nikifika kwenye save, nasubiri, naweka hapa JPG vizuri, alafu na save. Naenda kusave. Naangalia sehemu gani ya kusave. Okay. Kuja tu kusave hapo. Sema okay. Okay, kuna kitu sijakaa sawa. Okay, na save. Nabadilisha hata jina, naandika Queen na save hapo. Okay. Hapa nakuwa nishamaliza. Kwa hiyo nikishamaliza moja kwa moja nakuja hapa kwenye YouTube, sehemu ambapo na posti. Naona kabisa okay, ishajaa kila kitu kiko sawa. Mimi nakuja hapa na click hapa mara moja, nakuja change. Nikimaliza nikiweka tu yenyewe itakaa, kwa sababu ni kipimo ambacho kimepimwa kabisa. Kwa hiyo nakuja hapa, nakuja kwenye file nilikoweka cover yetu ni hapa, na click mara mbili, basi inakuwa ishakaa kama hivi. Hapo utakuta ina load vizuri, alafu ikishamaliza hapa inakuwa safi kabisa. Kwa hiyo acha leo niishie hapo, na nilitaka tu mjue kipimo sahihi cha kutengeneza cover yako kwa ajili ya nini, ya nani, ya post yako. Kama una post kitu YouTube, basi unaweza kutengeneza hivyo ndivyokuelekeza. Nawapenda sana guys. Pia kwa yoyote ambaye anatamani kujiunga kwenye group letu, basi anaweza click link hapa chini imeandikwa jiunge kwenye group letu, basi una click moja kwa moja unakuja kwenye group letu. Ukifika kwenye group letu, piga hodi, wasiliana na wengine ambao wako mle, soma taratibu zote za group. So karibu sana, jifunze na Director Wezo. Kama una swali lolote, dondosha sehemu ya comment hapa, mimi nitapita nalo. Lakini pia kama unataka kwa mawasiliano zaidi, kuna namba zangu nadhani unaziona hapa chini, unaweza kuwasiliana na mimi muda wote. Asanteni sana, bye bye.